Weka muda maalum wa kufikia ya malengo. Tatizo la kujua unachokitaka, hiyo sio ishu. Umeandika ndiyo, lakini umejiwekea muda gani wa utekelezaji? Kwamba ifikapo muda fulani nitakuwa nimefanya A, B, C, D. Wako watu hapa wana idea nyingi lakini hawana muda maalum. Ukiwa na muda maalum utakuwa na nidhamu. Haleluya. Tulikuwa tunaongea na Pastor Mng'ong'o hapo nje jambo fulani wakati tunatembea. Nikamwambia unajua watu hawaelewi. Sioni dakika 5 empty. Yaani kwenye maisha yangu sina dakika 5 ambayo haina kazi. Kwa hiyo ukiona tumekaa hivi tunaongea, haina maana kwamba sina, yani nina muda ambao uko tu. Haupo. Ndio mimi sielewi mtu anayekuambia nimekuja tupige story. Tupige story. Kuna muda wa kupiga story kweli? Weka muda. Jiwekee kabisa kwamba ikifika mwezi fulani nitakuwa nimefanya ABCD. Kuna watu hapa wanapiga story za kulima mashamba hapa. Kuna watu wangu wanawapiga madongo sana hawa tuliokuwa nao kwenye hawa kutoka kule. Nikumbushe dada yangu. Ruaha, tuliongea sana hizi habari na hawa kule. Kuna walimaji wa matikiti, alo. Kuna walimaji wa matikiti wa kwenye karatasi. Ni wazuri kwenye karatasi bwana. Wanalima kwenye karatasi, wanavuna hapo hapo kwenye karatasi. Na faida ziko hapo. Na ukiwaona utafurahia. Anakwambia eka moja, ukiweka matikiti kadhaa inatoka. Na ni kweli anachokuambia kabisa. Anamaliza mpaka sema utavuna kiasi kadhaa. Baada ya hapo, issue ni hii, baada ya kuandika hapo, ingia kwenye vitendo, jipangie muda kwamba matikiti yanalimwa muda fulani. Kwa hiyo mpaka ifikapo hapa nimepata shamba. Tuko sawa sawa? Baada ya ikifika hapa naandaa shamba. Jiwekee muda maalum kabisa. Ukijua thamani ya muda hutauchezea. Utaikuta kwenye video yangu nyingine nilisema hili. Ni uongo mkubwa kabisa ya kwamba siku ina masaa 24. Ni uongo mkubwa kabisa. Na hata hivi ninavyoongea kuna watu wanasema unatuchanganya. Siku zote ukweli mpya ni mchungu, haueleweki haraka. Na hii masaa 24 walikuwekea makusudi ili system ikutawale. Maana ukiambia fanya kazi masaa 8 unasema oh, kidogo sana. Si yako 24. 24 toa 8 na baki ngapi? 16. Kwa unajisikia kwamba bado una nini? Una muda wa kutosha. Lakini uongo mkubwa kabisa. Masaa yako 12 kwa siku moja. Hayo yatumie kwa umakini sana. Niambie wewe uliyeajiriwa ambaye umeenda kazini kawaida ni saa ngapi? Haya, saa 1:30, saa 2. Unatoka kazini saa ngapi? Saa 10 au 11. Umetoka 11. Ule muda wa kutoka kazini kwenda nyumbani kwako umeuangalia ni muda gani? Kila mmoja ana muda wake. Ukifika nyumbani kuna kazi za nyumbani. Tuko sawa sawa eh? Uwekeweke mambo sawa pale. Niambie huu muda uliobakia una muda gani wa kutengeneza mambo yako wewe mwenyewe ili uweze kuendelea. Hatuna muda wa kuchezea kabisa. Hey, Mungu atusaidie sana. Inabidi tuwe kama Elia. Elia alikuwa na mfanyakazi anaitwa Gehazi. Gehazi ilibidi adhibitiwe matumizi ya masaa. Ila tuna kashida fulani, nafikiri ni asili yetu eh. Huwa hatuingii kwenye pointi moja kwa moja, hata kwenye vikao. Tungera tu straight, tip tip tip. Ajenda 15, nusu saa mmemaliza. Ila tuna ile vipi? Siko mbali na mzungumzaji wa kwanza. Weka muda maalum. Muda utakujengea nidhamu. Kitabu cha Kutoka 20:9. Andika tu, mnaifahamu sana. Siku sitafanya, umewekewa muda maalum kabisa. Namba 4. Namba 4. Weka orodha ya kila kitu unachohitaji Ili kufikia lengo. Weka orodha ya kila kitu unachohitaji ili kufikia lengo. Ukishaandika hiyo niangalie. Weka orodha ya kila kitu unachohitaji ili kufikia lengo. Nakupa mfano. Unahitaji kujenga nyumba. Lazima ukae chini uorodheshe kabla ya kujenga nyumba. Je, na kiwanja? Baada ya hapo nahitaji nini ili nitengeneze msingi? Kitu gani? Lazima uweke. Watu wengi ambao wanahofia kujenga nyumba na wanaahirisha kila wakati. Hajengi nyumba, anaishi nyumba ya kupanga siku zote, na amezaa watoto humo na anafikia mpaka wajukuu humo humo. Ukimuuliza kwa nini hujajenga nyumba, anakuambia sina pesa. Sio kweli, siamini hata siku moja. Ni kwa sababu tu hujachukua hizi hatua. Ulipowaza habari ya kujenga nyumba, ulifikiria milioni 30 40. Pup, akili ikablow. Ukasema, hey, natoa wapi hizo? Ulishindwa kuelewa ya kwamba cha kwanza ni kiwanja. Kiwanja milioni 3. Jiwekee target milioni 3 ndani ya muda huu. Anza kuidadavua ile milioni 3. Natakiwa kuraise kiasi gani kila siku ili nifikie kila mwezi. Ukipata kiwanja, tulia hapo kwanza. Usitishiwe na watu ambao wana majumba yao wamechukua mikopo. Nenda hatua kwa nini? Anza kufikiria sasa, nataka nijenge msingi. Nataka msingi gani? Nitaanza na kitu gani? Kuna mmoja nilimhimiza kweli kweli juzi Dodoma tu hapo, akaniambia, hey, mchungaji nakushukuru kwa kweli sasa hivi. Ehe, nilimwambia bwana, una kiwanja peleka mawe au tofali, nategemea na mazingira. Peleka hata kama ni matofali ya shilingi 20,000, peleka, yatakumotivate kuongeza mengine. Maana kuna saa ukipita hapo utasikia aibu. Maana kuna watu watasema tu, hey, kuna mtu hapa ameweka vitofali viko hapa. Itakusaidia. Weka malengo, hakikisha kila unachokihitaji unafanya nini? Unaorodhesha, kiandike pale. Sikia mfano: vitu, watu, elimu, muda, vyote ni vitu unaovihitaji. Haleluya! Anza na vitu vya kawaida, kila kitu kina muda wake. Hii habari ya kukimbilia mafanikio kabla ya wakati ndio anawatuma vijana kuabudu shetani. Na akigundua unataka hilo tu. Kuna moja message ninayo hapa amenitumia, sema jiunge na Freemason ili uweze kufanikiwa hivi na hivi na hivi. Nikamjibu, nikamwambia nimefanikiwa mpaka nimepitiliza. Una haja ya kumpigia shetani ili ufanikiwe, mpigie magoti? Una sababu? Kubali vitu viende hatua. Kwa nini? Kwa hatua. Hata Waisraeli kulikuwa na uwezekano mkubwa wa kutoka Misri kwenda Kanaani ndani ya siku 7, lakini walipita safari ya miaka 40. Mungu ana makusudi. Andika Mhubiri 3:5. Wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia. Tuko sawa sawa? Niangalie. Kuna wengine huwezi kufanikiwa kwa sababu kila wakati unataka ukumbatie. Kuna saa inabidi vitu uachilie viende. Haleluya. Na tuliambiwa na huyu ndugu yangu hapa amenukuu, mjilinde na choyo. Uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Sasa na dakika nafikiri 5 au 8 zimebakia. Haya. Kuna kanuni moja ambayo natamani uijue, inaitwa 80-20 theory. Iandike tu kanuni ya 80-20. 80-20. 80/20. Alafu nitakwambia kanuni nyingine tena ya 20-80. Tuanze kwanza na hii. Sikiliza, 80-20. 80% ya matokeo yako yanatokana na 20% ya shughuli zako au jitihada zako. Nataka nidadavue kidogo. Jinsi unavyotenda mambo itatuambia kwamba utafanikiwaje huko mbele. Kwa uchunga utendaji wako sasa hivi, usifanye mambo kizembe. Vijana wa kisasa na watazama, nasema kama kuna kizazi kilicho na bahati kubwa ni ninyi. Kila taarifa ipo waziwazi leo.
Huna haja ya kwenda library ukasome. Ingia tu YouTube. Unaingia YouTube kuangalia mziki. Mziki umekusaidia kitu gani? Yaani kuna saa unasikia kuumia moyoni. YouTube ukiingia ina kila kitu unachokitaka. Yaani sasa hivi tu ingia sema hivi, namna ya kupika mkate ipo. Ni bando lako tu. Huna haja ya kwenda VETA. Yaani YouTube ilivyo ya ajabu. Hata ukitaka kutengeneza pombe, ndio nakwambia ina kila kitu. Ukiamua kutengeneza mabomu, ukaamua kutengeneza incubator ya kutumia taa ya chemli, imo. Sasa unanunua bando, unachoangalia hapo ndani ni mziki. Mziki wenyewe unaoangalia, angalieni miziki asilimia 99.9 mapenzi. Mapenzi yenyewe yasikilize wanavyoyasimulia kwenye mziki ni ya matatizo. Umeniacha na kovu moyoni, moyo unauma. Ndio maana nikasema hatuna muda wa kupiga story. Haupo. Kwa hiyo nikwambie hii kanuni huenda itakusaidia na wewe uichukue. Mimi sitoki kitandani ile chap, kwa sababu achana na maombi ya familia ya pamoja, natia moyo sana hayo, lakini hakuna maombi ambayo kwangu yana nguvu na ambayo nyumbani kwangu napigia kelele kwa kila mtu kama maombi binafsi.
Amina.
Kabisa. Hata vile vijamaa vyangu vina kesi, vinaniletea kesi asubuhi. Baba, leo wakati tunaomba huyu amefanya hivi. Vyenyewe. Sio hoja ya kwambia njoni muombe. Vyenyewe vikiamka vinajua hiyo. Kwa pale kitandani pale lazima uombe mwenyewe pale pale. Sasa baada ya maombi siondoki pale mpaka niingize kitu kipya. Yaani mimi nikishika simu yangu hivi nikiingia, siendi kuangalia Instagram wamesema nini. Naangalia hivi leo kuna kitu gani naamka nacho kipya hapa. Kiingie tu. Silali bila kuingiza kitu kipya. Zamani nilikuwa nimedanganywa na theory za zamani ya kwamba eti ubongo unajaa. Nilikuja kugundua wakati nasoma counseling psychology, wataalamu wanasema ubongo haujai, ila wewe ndiye unayejidai umejaa. Haujai. Wewe viweke tu vitakaa. Pastor Chiragi, nilikuja kushangaa wana saikolojia wanachoeleza, wanasema hii habari ya kuhamisha vitu kwenye iCloud. Wanasema hawa wanasayansi wote wa simu za mkononi waliiga kwa Mungu, kwa sababu wanasayansi wa sasa hivi wamegundua kwamba ubongo una tabia ya ku-offload. Wanasema ukiweka vitu, kumbe na wenyewe unatunza kwenye iCloud ya kwake. Sijui unanielewa? Haya, msaidieni wakati tunaendelea sisi huku. Sikiliza. Wao waendelee kumsaidia, wewe sikiliza. Iko hivi, kwa haraka haraka hapa. Ukiwa na wazo lolote, lolote lile, likakaa hapa kwenye ubongo hapa, usipolifanyia kazi linatunzwa hewani. Haya, ngoja wamalize ndio tuongee, maana watu akili imeenda huko. Hey, sikiliza sasa hapa. Ukiwa na idea yoyote ikiwa wapi kwenye ubongo wako, usipoifanyia kazi, ubongo unaipeleka kwenye iCloud. Ikitolewa tu, kuna mtu mwingine mwenzako atalipiki hilo wazo wirelessly, na utashangaa alifanyia kazi. Hujanielewa. Hujawahi kupata picha fulani mtandaoni ukawaza kuiposti, ukachelewa, ukaona kuna mwingine ameposti. Ndio hiyo sasa. Kwa hiyo weka vitu, weka vitu, weka vitu vifanyie kazi. Mwisho, muda wangu umeisha. Sikia hii namba 5. Weka katika vitendo. Acha story. Weka katika vitendo. Andika mafungu haya. Yakobo 1:22. Yakobo 1:22. Andika Yakobo 2:20. Ninasoma. Lakini iweni watendaji wa neno. Haleluya. Wala si wasikiaji, hali mkijidanganya nafsi zenu.
Yakobo 2:20. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu kwamba imani pasipo matendo imefanya nini? Imekufa. Unaamini lakini hufanyi vitendo. Sasa kwa vile nahitimisha hii kusaidie, nisikilize. Mpango wako mkubwa utakaouweka ukate katika vipande vidogo vidogo. Una mpango wa miaka 5, ukate mwaka mmoja mmoja. Ule wa mwaka mmoja mmoja ukate vipande vya mwezi mwezi. Ule wa mwezi kata vipande vya wiki wiki, wiki wiki, siku siku. Hii itakufanya uwe busy, hutakuwa na muda wa kuchezea.